Na bila shaka mtazamaji, swala lililo mbele ya meza yetu ni kuhusiana na kongamano la tabia nchi, mtazamaji, ambalo linaandaliwa hapa jijini Nairobi, mataifa mbalimbali yakiwa yanashirikishwa katika kongamano hili, na kama ilivyokutajani kwamba takriban marais 20 wameingia nchini kwa ajili ya kongamano hili ambalo limefunguliwa awali na Rais William Ruto. Na bila shaka mtazamaji, vijana mbalimbali wanajumuika kusherehekea kujumuishwa kwao kwa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Haya yanajiri huku hafla kuu ikiendelea katika ukumbi wa KICC kwa siku tatu zijazo. Helen Aura yuko maeneo hayo na sasa hivi tunaungana naye mubashara atujuze zaidi kinachojiri na sauti ya vijana, ajua anasemaje, ikawaje kwamba wakahusishwa katika kongamano hili. Helen.
Naam, ni kama unavyotazama nyuma yangu, vijana wamejitokeza kwa wingi, na vijana hawa si tu kutoka nchi ya Kenya bali wametoka nchi mbalimbali. Wanasema sauti zao lazima zisikike. Kwa leo kuna hafla hii ambayo itahusisha sauti za vijana na kutakuwa na wasanii mbalimbali ambao pia watakuja kutumbuiza vijana hapa ili sauti zao zisikike kwa jumla. Nami hapa pia niko na Leon. Leon, wajihisi vipi? Mwanahabari mwenzangu Leon, wajihisi vipi haswa katika vijana, hafla hii ya vijana? Wajua Leon, pia wahenga walihakukosea aliposema vunja mifupa kama bado meno yapo. Sasa utaenda kuvunja mifupa?
Wajua nini Helen? Wahenga pia walisema mgeni njoo mwenyeji apone. Basi kongamano la mabadiliko ya tabia nchi Afrika lameweza kuleta chakula cha bure. Unaona watu wanapewa mlo pale ili wapate nguvu kabisa kabla ya mambo kuenda vile watakavyo. Lakini kile cha muhimu ni kuwa vijana wanasema pia wanataka wakumbukwe katika mazungumzo haya na wanataka wapewe kipaumbele. Wana changamoto mingi sana ambazo wanataka zipewe kipaumbele. Sijui wasemaje kuhusiana nayo.
Ni ukweli kabisa. Na pia Leon, jambo ambalo pia tungependa kugusia hata ni kuwa swala muhimu ambalo pia litatokana na kongamano hili haswa ni masuala ya fedha. Na vijana wengi wanasema pia sauti zao hazijahusishwa katika kongamano, katika mazungumzo haya. Wakumbuka jana vijana waliweza kutia sahihi ratiba na kusema pia wanataka kujumuika katika masuala ya mabadiliko ya hali ya nchi, katika tabia nchi haswa. Na vijana hawa pia niko wanasema pia wangependa wapewe kazi haswa vile nchi na eneo la Afrika linaenda, wanasema we are going green. Vijana wanataka kazi na pia wanataka fedha katika kazi zao, haswa wale ambao walio na mashirika mbalimbali yanayohusisha masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. La pili pia Leon, niweze kugusia ni kuwa ukiweza kuangalia ripoti ya UNICEF iliweza kusema kuwa ni asilimia 2.4 peke yake ya fedha zilizotengwa kando ulimwengu mzima wa kuweza kusaidia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Kweli ni wakati nchi na ulimwengu mzima uwajibike haswa katika maswali haya. Na ama wewe unaona vipi?
Naona kuwa zile green jobs ambazo vijana wanaitisha, unajua zinahitaji fedha kuanzisha. Vijana wanasema wako na talanta mbalimbali, wana akili timamu na akili ambayo inaitwa pia creative, ambapo wanaweza unda vitu, wanaweza jipea kazi, wanaweza fanya kila wawezavyo kuensure wanajitegemea katika maisha, na wakiensure pia kuwa mabadiliko ya tabia nchi hayaendelei kudhuru Afrika mzima. Naam.
Ni ukweli. Basi wacha tuweze kuwapa vijana sauti pia tusikie nini yapi watakayosema. Nami nimeungana naye Kevin Odongo ambaye ametoka kwa shirika la Climate O'Clock. Kevin, karibu sana kwenye NTV. Na hebu tueleze mbona Climate O'Clock?
Climate Clock, asante sana. Climate Clock ni kuwa hatuna wakati wa kuharibu. Hii ni initiative inaashiria tuko na miaka kidogo sana kama tujachukua active decisions, tuko mahali pabaya, kwa sababu hizi ni information zile tumetoa kwa IPCC data record inatuonyesha kuwa policy makers wasipochukua active decisions before ifike in the next 4, 5 years, tuko mahali pabaya.
Naam, hebu nataka mpiga picha wangu pia aweze kupiga picha hii saa ambayo amebeba. Saa hii yasema miaka 5 siku 322 na niwe radhi hiyo nyingine siwezi soma kwa kina, lakini saa hii ambayo mnaibeba Kwa kina, mwaona kuwa vijana wamehusishwa zaidi na vizuri haswa katika masuala haya ya tabia nchi? Manake nikiweza kukumbusha, Rais William Ruto aliweza kutangaza kuwa hataki kusikia jambo lolote kuhusu COP29. Nyinyi kama vijana mnaona hafla hii ambayo inaendelea KICC ya masuala ya mabadiliko ya nchi imehusisha vijana vilivyo, na mnaona kuwa haswa tukimaliza na hii COP28 vijana wataweza kuwa na sauti kubwa zaidi ili tuweze kupambana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi?
Tunafurahia hii ndio ya kwanza kutuwekea Africa Youth Climate Assembly, na tungetaka pia izidi. Unajua tumehusishwa lakini bado hatujahusishwa 100%. Though amechukua initiative nzuri, bado vijana bado wako shida. Vitu mingi wanasema kuwa watapatia vijana hawafanyi, ni kusema tu, lakini bado iko tu kwa menu. Tunajaribu kusukuma ile ambapo pia sisi watuweke kwa mezani, wasiseme kuwa tutafanyia vijana but hawafanyi. But so far wametupatia a small percentage, tunaomba izidi kuwa percentage mingi, ili pia vijana pia wafeel pia hii kitu wako ndani.
Sawa sawa, asanteni sana kwa wakati wako. Basi Nick, wacha nimpe mwenzangu pia leo naweze kumhoji mmoja wa vijana ambao wako katika hafla hii.
Asante sana Helen. Nilipokuwa nikizunguka nilimpata Bwana Amos Wemanya, ni mtaalamu wa nishati kutoka kile kikundi cha Power Shift Africa. Amos, habari ya mchana.
Niko salama, lakini nieleze kwamba tuko hapa kwenye kongamano hili mbadala kwa sababu kongamano ambalo linaendelea kule KICC limezuia Waafrika wengi sana kuparticipate. Ndio maana tumeunda kongamano letu ambalo ni mbadala ili tuweze sisi kama Waafrika kukaa pamoja, tuzungumuze na tukuje na ajenda ambayo itatusaidia sisi kudhibiti haya madhara ya mabadiliko tabia nchi.
Nimesikia kuna wengine wenu bado mpaka sasa hamjapata budgets. Ni ukweli?
Tulipata ujumbe ambao ulikuwa unatualika ili tuweze kupata badge, lakini wakati tulifika huko tuliambiwa kwamba turudi nyumbani na hatukuweza kupata badge ambazo zingetualau kuingia katika kongamano kuu ambalo linaelekea kule linaendelea, na tunafeel kwamba sisi ndiyo tumeathirika sana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, na ni vizuri, ingekuwa vizuri kama tungepewa kiti kukaa katika ile meza ili tuweze kuzungumzia kupata solution kwa haya madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini kwa sababu hatujapewa, tuko na nguvu ya watu, na ndio sababu tuko hapa leo. Tunasema kwamba licha ya kwamba hatujapewa nafasi katika kongamano kuu ambalo linaendelea, tumeunda kongamano letu mbadala ambalo litaweza kutuwezesha kuzungumzia masuala ambayo tunapenda kuzungumzia, ambayo yatapata suluhu ambalo ni la kudumu la katika haya madhara ya climate change.
Na kwa yule anayetazama angependa kujua matakwa yenu ni yepi?
La kwanza ni kuhusishwa, kwa sababu Afrika haijahusishwa sana katika haya mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Tumekuwa tukielezwa kwamba sisi tunalia kwamba sisi ni victims kila wakati, lakini ukweli ni kwamba Africans ni victims wa haya mabadiliko ya tabia nchi. Ukiangalia jamii zetu zinapoteza ajira na pia hata zinapoteza wapendwa wao kulingana na madhara ambayo yameletwa na haya ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo jambo la muhimu ni kuhusishwa, na tulikuwa tumefurahi kwamba Afrika kwa mara ya kwanza imekuja pamoja ili iweze kuzungumzia swala mjadala ambao utawezesha Afrika kuwa na common agenda ya mambo ya mabadiliko ya tabia nchi.
Naam, kugusia tu pia, nimesikia vijana walikuwa wakinieleza kuwa wako very much concerned na mambo ya fossil fuels. Sijui waweza tuambia nini kuhusu hayo maneno?
Nishati ambayo imekuwa ikitumika katika bara hili la Afrika ni nishati ambayo imefanya Waafrika wengi kukosa umeme, na tunasema kwamba Afrika iko na nishati mbadala ambayo ni nishati endelevu ambayo inaweza saidia vijana kupata ajira na pia inawezesha watu milioni 600 wa Afrika ambao hawana uwezo wa kupata umeme kupata umeme. Ndio sababu tunasema kwamba lazima Afrika iegeze katika nishati ambayo itasaidia Afrika kupata umeme.
Shukrani sana, tukushukuru sana. Wacha nimrejeshe mwenzangu Helen ambaye sijui ana yepi ambaye alikuwa anatuandalia.
Naam, Leon, kabla nimpe mkurugenzi wangu kipaza sauti na pia Nick hapo studio, masuala mengi pia ambayo nimeweza kusikia kutoka kwa vijana wengi hapa, wanasema kuwa wanataka kuhusishwa zaidi katika kongamano hili, katika hafla hili na mazungumzo haya ya mabadiliko ya tabia nchi. Na pia jambo moja pia niweze kusema ukiangalia Leon, haswa katika vile jinsi hafla hii imekuja katika Kenya, Afrika haswa, watoto wengi, 98% ya watoto walio katika nchi za Afrika Huteseka sana, yani wao ndio huathirika zaidi kufuatia mabadiliko ya tabia nchi. Hii inafuatia mafuriko, ukame, ukosefu wa chakula, na pia kufuatia haya yote mabadiliko ya tabia nchi, pia watoto huenda wanakuwa na maradhi mbalimbali, wanaugua maradhi mbalimbali, pia maradhi mengine ambayo yalisahaulika. Na pia natumai kuwa Leon, baada ya kongamano hili, hafla hili ya mabadiliko ya tabia nchi, tutaweza kuafikia suala muhimu kama nchi za Afrika kwa umoja, ili tuweze kujua ni vipi tutapambana na mabadiliko ya tabia nchi, au vipi?
Mi naonelea ni sawa kuwa kwa sababu at the same time kuna mambo ya kiafya ambayo tunazingatia, na pia tungependa kujua ni kwamba tutaenda wapi baada ya hapa. Kuna kongamano la COP28 ambalo linakuja Novemba hadi Disemba. Pia sisi kama Afrika tunajipanga vipi? Nadhani kuwa hayo ndo mambo ambayo serikali zote zetu ambazo zinakuja hapa leo zitakuwa zinaangazia.
Ndio. Basi asante sana Nick, ni hayo tuweza kukujuza mtazamaji mengi zaidi yatakayotokana na hafla hii ya vijana. Kwako studio.
Asanteni.